Walichomeka kwa nyumba wakazika jivu, si hata mtu. Walichukua jivu wakazika, na hakuna mwenye anafuatilia hiyo kesi Siaya, hakuna hata mwenye anafuatilia hiyo kesi. Walishika tu mtu ngapi? Suspect, mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi choma watu 9. Huwezi enda tu ununue tu petrol ukiwa na plani yako kama maybe haikuwa. Mbona huyu mtu mmoja hajatoa watu wengine walipanga nayo hii deal? Mbona? Sasa unataka kuuliza swali yenye amekufa ama? So,
Swali, Mr. Speaker.
Unajua ukiinua tu mkono na usemi kitu.
unajua maana ndio umeingia.
Mr. Speaker, wacha niweke member mwenye uko floor maybe ni mbunge kutoka Kisumu, Mr. Speaker. Mimi ni mbunge kutoka Siaya penye hiyo kitu ilifanyika, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kitu ilifanyika Siaya, Mr. Speaker, ni mtu mmoja walikuwa wanaangalia mambo ya shamba, Mr. Speaker. Ni mambo ya shamba. So Mr. Speaker, mambo ya shamba, sisi kama Wajaluo, hiyo ilikuwa mambo yao ya kinyumba ya shamba, sio watu wamechoma, ni mtu.
Sawa.
Na saa hii amesikwa, ako ndani, Mr.
Sawa.
Speaker. So member from Kisumu, mimi member kutoka Siaya, nimekuambia kitu kimefanyika, Mr. Speaker. Ni mtu mmoja alipanga juu ya shamba yake.
Sawa. Asante sana Mr. Speaker, lakini jua huyo mtu mmoja hakuzaliwa peke yake, wako na familia. Umeelewa hiyo?
Order, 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 order.
So, kuna duki nilikuwa jaribu kuleta.
Order, unajua watu wa Siaya tulieni.
Kuna duki nilikuwa jaribu kuleta. Najaribu tu kuongelea justice, unasikia?
Yes.
Mimi Kenya najaribu kuongelea ni ile justice. Alafu ile ya Siaya ilifanyika kitambo kidogo. Na hii ilifanyika Homa Bay, hata one week haijaisha. Watu saa hizi watu kama 20 wako ndani.
Na alikuwa anaua pia.
Unasikia? So, ndio maana najaribu kuleta point nyingine. Hii Kenya yetu sasa hii imefika. Kama huna kitu, kama we ni mnyonge hana haki hii Kenya. Hiyo ndio point najaribu kuleta. Alafu nikienda kwa bursary, Mr. Speaker, tumeulizwa kama MPs wetu wa Nyanza wanafanya kazi kweli. Mimi nikianza na MP wangu wa nyumbani anaitwa Jared Okello Nyando. Jared Okello. Huyu MP wa Nyando kazi yake amekuwa sponsor na wazungu wengine hapo.
Ni Jaluo.
Na wamama wetu pia wako na shida. Ukiletewa mchele na Uganda, Jared Okello. Jared Okello hawataki basari. Oh, mchele na maragwe sio Uganda. Ukiletewa mchele, wakipewa tu mchele na maragwe, wamama wote wanasemaga Jared tano tena. Yaani wananchi hawajui kazi ya nini? Kazi ya MP. Na wamama wetu hao waheshimiwa wameshagundua leso, wamama wakishapewa leso na chakula hawataki kujua kama basari huwa inaletwa. Na hata ule mtu mwingine akikuja na manifesto mzuri mwenye anaweza fanya kazi, wanasema pana, mimi aje nipigie mwenye wahi kula mchele yake.
Na si ni ukweli?
So niliona juzi constituency yetu ya Nyando kuna mama alikufa. Na by the way barabara ilikuwa mbaya, mtu maiti amebebwa hivi na mkono, mtu ameshika kichwa yake huko na mkono, mtu ameshika mguu. Hakuna barabara inaweza fika kwenda kwa hospitali, mtu aende atibiwe before akufe aende mochari.
Anyang' Nyong'o.
So wale waheshimiwa wanachaguliwa, moso waheshimiwa wa ODM wako na kiburi zaidi. Waheshimiwa wenye wako na party ya ODM wako na kiburi.
Wewe
Ni ukweli eh.
Na wale wenye pia wafanyi kazi wengi wao ni watu wa direct ticket. Mimi hata kama nisipofanya kazi nitapewa direct ticket. Bwana, sisi wananchi tunaumia hapa chini. Sisi wananchi tunaumia hapa chini. Muso hao ma MP, na tunaomba baba yetu this time round waje tu wafike kwa debe kivyao. Hata kama unawapea direct, hata kama unawapea ticket, waje tu wafike venye walikuwa wanafikanga. Nikimaliza Mr. Speaker, mmeona leo kenye imefanyika kijana yetu Peter Salasya abducted. Si story ya bangi. Na politics is why ileta ukabila. Wengine wanasema hapa hata kama ameshikwa huyu ni Mluhya. Usifanye kitu kama hiyo.
Hapana.
Sisi wote ni Wakenya, na kama MP anakuwa abducted, wewe unakuja hii Jacaranda na mguu na unarudi na mguu.
Eh.
Wewe unaweza fanyiwa nini?
Si ni kunyongwa.
Wewe kwanza ukitolewa wewe ni wakware.
Mr. Speaker, ni ukweli.
Eh, ni kunyongwa.
So, mimi namaliza na speaker nikisema sisi kama wananchi tung'ang'ania haki yetu. Na tukimalizia hii tufanye tuwache tu huyu jamaa malize kazi yake. Hata kama hutaki Ruto, wacha maliza hii 5 years yake. Wewe uende jitetee kwa debe na ID yako.
Aende.
Lakini usipige kifua sahihi Ruto must go na miaka 5 jaisha, na hata sahihi watu waendi kufanya KCPE, KCSE, hakuna exam this time round. Ama mjasikia hakuna mtihani?
Hiyo ndio tunataka.
Hii mwaka hakuna mtihani. So unataka ule president mwenye atakuja, pesa ya mtihani inatoka wapi?
Kamau, kuna kitu information ama?
Just a point of clarification. Thank you, Mr. Speaker. Just my concern is,
Weka sauti.
Ong'ondo Were talk.
Ah, order, order.
I would wish the speaker on the floor to clarify further and give us more detailed information that there would be no exams.
Mabe kotingana adier.
Because what I believe, there is only poor funding, but exams are already there. So could you kindly clarify further?
It's okay. They say due to lack of finance. Unajua saa nyingine English pia inakuwa shida kwa watu wengine.
Eh.
Unasikia? Due to lack of finance, exam haiwezi kuwa hii mwaka. There is high possibility. High possibility.
Hey. Sawa sawa.
Wera, wewe,
Unasikia?
Not confirm.
rudi Uganda.
High possibility.
Wewe sio Mkenya.
No, amesema hai.
So, let me, do you understand the term high?
Order, order, order. Malizia.
Do you understand the word high?
Yeah, mwalimu tulia.
High possibility.
Order, order, order. Yeah. I know you are a teacher, I know that. But tulia, tulia kidogo.
I know you are a teacher.
Kama wa Kizungu. Hiyo information kama amesema tu ya kwamba kuna uwezekano.
Kuna uwezekano. High possibility inamaanisha 60%.
Na mna confirm, hata rais una confirm hiyo debate iko.
Hiyo debate iko.
Hiyo debate iko.
Iko. Bwana, sema hiyo.
The initial wording.
Order, teacher, order.
Maliza.
Malizia.
Tunakaa.
Ah, ni speaker anapeana time, sio wewe.
Hiyo unaona hiyo order hiyo tutaiweka kama debate. It's a very good debate.
Sawa. Umesikia? Hiyo budget haijawekwa kwa finance bill. Haiko. Hii mwaka kuna mtihani. Mnapinga nini?
Walitoa. Ni kutoa walitoa.
Sawa. We, kuna pale rais.
Haiko kwa.